Idadi ya visa vya mlipuko wa Ebola vilivyothibitishwa nchini Uganda vimeongezeka hadi kufikia 109 na watu 30 wamefariki kutokana na ugonjwa huo. Waziri wa Afya wa Uganda, Jane Ruth Aceng, amesema serikali inatenga kituo cha ziada cha matibabu. Virusi vinavyosambaa Uganda ni aina ya Ebola ya Sudan ambayo hakuna chanjo iliyothibitishwa, tofauti na aina ya kawaida ya Zaire iliyogunduliwa wakati wa milipuko ya hivi karibuni katika nchi jirani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
There is no known treatment for Sudan Ebola virus. Currently, there are a number of promising treatment that the Ministry of Health is using under trial, including monoclonal antibodies donated by the US government.
Hakuna tiba inayojulikana ya aina ya kirusi cha Ebola cha Sudan. Hivi sasa matibabu yanayotoa matumaini ambayo Wizara ya Afya inayatumia chini ya majaribio ni pamoja na kinga za mwili za seli na dawa zilizotumika tena kama vile Remdesivir iliyotolewa na serikali ya Marekani.
However, the doses available are still very few.
Hata hivyo, dozi zilizopo bado ni chache sana.
So far, 13 patients have received this trial drug with relatively good outcomes.
Hadi sasa wagonjwa 13 wamepokewa dawa hizi za majaribio zenye matokeo mazuri kiasi.
Visa 15 kati ya vilivyothibitishwa ni miongoni mwa wafanyakazi wa afya ambapo 6 wamekufa.
Mbadde nsaba Owekitiibwa Pulezidenti, oboza tunuulira wagamba Owekitiibwa nkussamu ekitiibwa, wagamba Uganda tekyadda mu muggalo.
Namuomba rais kwa sababu aliwahakikishia Waganda kwamba hatutafungiwa tena. Ikiwa virusi vipo huko mikoani, wapafunge huko, lakini watu wa Kampala wanachukua tahadhari zaidi.
Eyo mu malwaliro eyo baliyo ababateeke, naye wano ssebo Kampala abantu bafuba nnyo okwekuuma era okunaaba mu ngalo n'okwekuuma okwambala masiki.
Watu huvaa barakoa. Nisamehe kwa kutovaa barakoa. Mheshimiwa Rais, ukitufungia sisi walemavu, tutapata wapi riziki?
Nsonyiwa olwaleero sigyambadde, naye mukama wange onatuza mu COVID abalema bo banaalyawa?
Tuko hapa, tunateseka mitaani.
Abalema tuli ku street tubonaabona.
Kwa hivi sasa Wizara ya Afya ya Uganda inatathmini ufanisi wa chanjo tatu za ugonjwa wa Ebola.